Habari za wakati huu mtazamaji wa Tumaini TV, bila shaka hujambo na karibu sana katika Tumaini Jipya. Tuendelee kukumbushana, kujuzana pia kuhusiana na swala zima la maadili yetu, hususan maadili ya Kitanzania. Tunaendelea kukumbushana basi namna gani tunatakiwa tuenende katika maadili yetu ili tuweze kuifanya dunia kuwa bora ama dunia kuwa paradiso. Kama ilivyo kawaida, ndani ya studio siko peke yangu, nipo naye Mama Anita Mtasiwa, lakini leo kwa bahati mbaya hatutakuwepo na mwanasaikolojia. Kwa hiyo mama yupo hapa kama mzazi na mlezi akiendelea kutufundisha, kutukumbusha, lakini kutujuza masuala mbalimbali yanayohusiana na maadili yetu ya Kitanzania, namna gani tuenende. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda, mwenzangu ni Mama
Anita Mtasiwa Kiwele.
Karibu sana mama.
Asante sana.
Umenoga kweli na wewe nyekundu yako ukaweka we hongera, umependeza.
Asante. Unajua mwezi wa moyo mtakatifu wa Yesu. Asante sana.
Haya, mtazamaji, moja kwa moja nikupeleke kwenye mada ambayo tumekuandalia siku ya leo, na mada yetu inasema mgongano wa maslahi unavyochangia mmomonyoko wa maadili. Mgongano wa maslahi unavyochangia mmomonyoko wa maadili. Unafahamu maslahi na kwa nini yanachangia mmomonyoko wa maadili? Moja kwa moja nikupeleke kwake Mama Anita Mtasiwa Kiwele, walau kwa ufupi atueleze nini maana ya mgongano wa maslahi.
Mgongano wa masilahi huu unatokea hasa mahali pa kazi. Mahali pa kazi ambapo kuna uongozi. Uongozi ambao uko kwenye ngazi ya maamuzi. Unaweza kukuta meneja, ni taasisi kubwa ama taasisi ya kidini, taasisi ya kawaida NGO, mabenki, serikali. Kwa hiyo kunakuwa kuna meneja, kuna bodi, kuna utawala, kuna viongozi wa kanisa huko kwenye mataasisi kubwa kubwa ambazo zinashirikisha maamuzi ambayo ni kwa upana au mkoa au nchi. Sasa hapo sasa mgongano wa masilahi unatokeaje? Mgongano wa masilahi, kuna hizi taasisi zinakuwa zina malengo. Malengo yake yanakuwa ni makubwa kwa ajili ya kufikia lengo hilo, yani goal, kwa achieve goal, kufikia goli fulani. Sasa kutokana na mgongano wa maslahi unakuta malengo hayafikiwi.
Kwa namna gani mgongano wa maslahi unatokea?
Ehe, ndio huko ndo nasogea hivyo. Nieleze nani wanaosababisha mgongano wa maslahi? Ni viongozi walioko kwenye ngazi za uongozi. Ni vipi wanasababisha? Ni kwamba kuna maslahi ya jamii yote, kuna maslahi ya taasisi yote ama nchi yote, ya mkoa wote au wa kanisa lote, kwa mfano kama kanisa au NGO, lakini kuna maslahi ya binafsi. Maslahi ya binafsi kwamba labda napata mshahara pale, unasikia eh? Napata mshahara, napata katika ndani ya mshahara kuna huduma za afya, unakatiwa bima ya afya. Hayo ni maslahi yako wewe binafsi.
Binafsi.
Napata usafiri, familia yangu pia ina enjoy bima ya afya kutokana na wewe kuwepo pale.
Ya kazini.
Ehe. Kuna kugawa kazi, labda kwamba labda bodi inafanya maamuzi ya ugawaji wa kwa mfano sasa hivi tenda, tenda kugawa ajira, masilahi hayo. Kwa hiyo zile tenda zinakuwa zinafanyika, zinakuwa kwa masilahi labda ya nchi, kwa masilahi labda tenda ya kujenga barabara au nini, kwa masilahi ya nchi, kwa masilahi ya taasisi, kwa masilahi ya kampuni. Kwenye bodi huko kuna kitengo ambacho kinafanya hayo maamuzi, au mwenyekiti peke yake naye alipokaa naye ana maamuzi fulani ambayo kama mwenyekiti ana mamlaka hayo. Sasa mgongano wa maslahi ni pale ambapo kuna maslahi ya nchi yanagongana na maslahi yako binafsi.
Maslahi ya nchi Yanagongana na maslahi yako binafsi.
Nchi au taasisi zile zote nilizosema, ama benki au nini kwa upana.
Okay. Kwa namna gani sasa?
Ehe, wewe unataka masilahi ya ile taasisi kwa mfano yazidi sana kwenye masilahi yako wewe binafsi au kabila yako au dini yako au mkoa wako, unaona, au ubaguzi au upendeleo.
Okay. Okay.
Hayo ni masilahi nini binafsi, yani unavutia kwako bila kuangalia yale masilahi binafsi yanaathiri nini na yale masilahi ya jamii, kama ni shule, kama ni chuo, kama ni benki, kama ni nchi.
Kwa upande wako. Okay. Oh, okay.
Na haya ni makubwa na ni mabaya sana na ni machungu sana na yanatia uchungu sana.
Okay.
Niulize kwa nini?
Kwa nini mama?
Kwa sababu watu hawataki kuachia.
Okay.
Kuachia yani kuwa huru, kuwa wawazi kwamba kwenye maamuzi haya mimi siwezi nikaamua, naomba mnisaidie kwa sababu nina masilahi binafsi humu ndani. Kwa mfano, mnataka kuwapa ajira vijana, wamekuja kwa ajili ya interview, wewe uko pale, wewe ndio kiongozi, labda meneja au nini, inabidi ueleze kwamba nina watoto wangu wawili hapa.
Okay.
Watu wanasema kwa kizungu declare interest.
Yes.
Ili utoke wakutete, ukae pembeni kwamba kwa huyu na huyu sitaingia kwenye hii interview.
Yeah. Kwa sababu ni wa kwako, wa upande wako, wanakuhusu.
Kwa hiyo nitavutia kwangu. Unakuwa transparent. Yaani huwezi ukakataa kwamba usiwepo kila mahali au kila maamuzi usiwepo. Maamuzi mengine uko pale na hao watu labda wa kabila yako au wa dini yako wamo katika marathon ile ya kugombea kitu fulani, ya kugombea kazi fulani, tenda au nini. Siwezi mimi kuwa Yesu nikawa nazuia kwamba wawepo hawa tu hawa wasiwepo au nini. Mi sio Mungu. Kwa hiyo na mimi ni binadamu, nakuja kushtukia ala, kumbe Mary yupo, na declare interest kwamba Mary ni mtoto wangu, naomba mimi nikae pembeni, wenzangu mfanye huo mchakato ili haki itendeke.
Mtoto wangu huyu. Okay. Okay. Itendeke. Mama, umewahi kupita kwenye taasisi mbalimbali kufanya kazi kama mfanyakazi. Vipi, umewahi kukutana na mgongano wote wa maslahi na kama ndio ulikuathiri vipi?
Aha, mgongano wa maslahi upo, yaani unaweza ukasema ni hata milele.
Umekutana nao? Mimi nataka ushuhuda yani hapa.
Ehe, nakueleza hivi, upo toka enzi hizo mpaka sasa na utaendelea.
Ehe. Mpaka ukamilifu wa dahari.
Niulize kwa nini? Kwa sababu hamna sehemu ambayo mtu mmoja, taasisi kubwa anayofanya kazi mtu mmoja.
Kwa nini mama?
Kila taasisi wapo watu wengi, na watu wako maisha yanavyozidi kwenda mbele, uovu unazidi kuongezeka, tamaa zinazidi kuongezeka, ubinafsi unakuwa unazidi kuongezeka. Kwa hiyo watu wanakuwa na ule kujivutia kwake, kujivutia kwake.
Okay.
Mimi katika kazi nimefanya kazi miaka 41, hakuna hata sehemu moja nilifanya kukawa siku experience migongano, siku experience conflicting interest. Mtu anaficha, anafanya, akishafanya sasa yale madhara yakianza kutokea, yule salimweka pale ni mke wake, salimweka pale ni mtoto wake, yule alipendelewa na mjomba wake ndo akapewa umeneja au akapewa mkoa, mtu wa dini yake.
Okay.
Sasa huko kote huko unaona kwenye taasisi ndogo mpaka kubwa mpaka nchi mpaka serikali, mtu hakusema. Sio mbaya wewe wala sio dhambi huko pale Mary, lakini sema inavyokuja maamuzi, sema ili kuondoa chuki, kuondoa migongano, conflicting interest. Conflicting interest ndio migongano ya maslahi, na hili ndio tatizo kubwa. We tembea kote, hata hapa Tumaini kunaweza kukawa na migongano ya maslahi. Yaani tuseme ni kitu kama nature,
Hakikwepeki.
Hakikwepeki yani. Kwa hiyo inabidi kuweka mifumo ambayo kukiwa ukigundulika una mgongano wa maslahi na hukudeclare hiyo interest wakati wa yale maamuzi, basi upate adhabu, uchukuliwe hatua za kinidhamu, hatua za kimaadili. Ethics zinasemaje? Zinasema utakapoona nitakuwa na mgongano wa maslahi wakati huo, itabidi ni declare interest, na mimi sikudeclare, tayari nina makosa.
Okay.
Nilikuwa na nia si njema.
Na mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama kipindi cha Tumaini Jipya. Ni kipindi kinachoendelea kutupa matumaini kuhusiana na swala zima la maadili ama kukumbushana namna gani basi maadili yetu ya Kitanzania yapo, ili tuenende humo katika maadili yetu na tuendelee kuifanya dunia yetu kuwa njema ama kuwa paradiso. Leo tunaangalia mgongano wa maslahi na namna unavyochangia mmomonyoko wa maadili kupitia haya ambayo Mama Anita Mtasiwa Kiwele ameyasema. Basi kumbe tunakumbusha kwamba nakwenda kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Mama Mtasiwa, mimi bado naona kama umenikwepa hapo. Hujaniambia kwamba umeshuhudia. Yaani natamani kusikia kitu kutoka kwako, yani kwamba mimi nilikuwa ofisi fulani, sio lazima uhitaje jina, lakini nilishuhudia hiki hiki kile ambacho ni kinyume na maadili yetu.
Umenikumbusha, siwezi kukukwepa hata kidogo. Mimi nimeenda mifumo kama mitatu katika ajira zangu. Niliwahi kuajiriwa kwa Regional Development Director katika utawala za mkoa, unaona, nikaja Wizara ya Fedha ya zamani, alafu ikaja sasa Tanzania Revenue Authority TRA, ndio huko niliko staafia.
Okay. Okay. Umeupiga mwingi mama. Sasa tukamatie hapo kidogo, tunakwenda mapumziko mtazamaji, tutarejea. Baki nasi.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Na mtazamaji wa Television Tumaini, unatazama Tumaini Jipya. Tumetoka mapumziko, lakini kwa ambaye ndio kwanza unaungana nasi, ni kukumbushe tu kile ambacho tunakizungumzia leo ni mgongano wa maslahi na namna unavyochangia mmomonyoko wa maadili. Tumepata kusikia mengi kutoka kwa Mama Anita Mtasiwa akiwa na experience kubwa, kwa sababu naye amepita huko, amevishuhudia hivyo vitu. Na pale tulipoachia kuelekea mapumziko, mtazamaji, alikuwa akitukumbusha kwamba yeye alipita wapi na mpaka amefikia kustaafu akiwa mfanyakazi wa Mamlaka Mapato Tanzania TRA. Basi amepata experience kubwa sana kwa sehemu ambazo amepitia akiwa kama mfanyakazi, na tunakwenda kusikia ushuhuda wake wa namna alivyoshuhudia mgongano wa maslahi, jambo ambalo linakwenda kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Mama Anita, haya, mimi nakurejesha tena kwako,
Sawa, asante.
utuambie ama utupe ushuhuda wa kile ambacho umekishuhudia.
Nimekishuhudia sana katika maisha hayo ya kazi, Na hata wewe utakutana nayo.
Mm.
Utakutana nayo. Kwanza unakuta watu wana udhaifu, yaani anakuwa na umkoa, huyu mtu wa kwetu, huyu mtu wa nini, yaani wazungu wanasema yani she can't or he can't avoid it.
Okay. Okay. Yeah.
Ukabila, yani hawezi yani. Na kuna kama Tanzania kuna makabila ambayo ni mabingwa kwa ukabila.
Mm. Mm.
Yani hawawezi yani wakakwepa.
Okay.
Kitu ambacho kinafikia mahali unakuta mtu ni mwamini kabisa huko kwenye kanisa yake, ni mwamini kabisa msikitini kwake na nini, yani akivaa hivyo anasali huko, unaona hawa ndio wenyewe, lakini ndio waharibu mambo hawa hao.
Mm. Mm. Okay.
Kwenye maamuzi they are so weak, ni wadhaifu sana, hawawezi kusimama na miguu yao miwili, hawawezi kusimama katika ahadi zao zile walizoahidi.
Mm. Mm.
Unakumbuka eh?
Viapo.
Nilikwambiaga ahadi ahadi na maadili vina uhusiano gani?
Yes. Ndio.
Basi hapo sasa wanaahidi vitu vingine, kwenye utekelezaji dini inawazidi.
Mm. Okay.
Akiona mtu wa dini yake hawezi akavumilia, akiona nini mtu yani mtoto wa watu makabwela kabwela, ubaguzi yule, anamwangalia kwanza mtoto wa tajiri.
Mm. Mm.
Mtoto wa tajiri, mtoto wa mtu fulani mwenye jina ndo apewe kazi, na yule mtoto wa mtu asiyekuwa na jina.
Mm.
Kweli kwa staili hiyo tutafika?
Tutafika. Mm.
Yani mimi ninachosema, kwa mfano Julius Kambarage Nyerere, wakati huo wa Nyerere, mimi nilikuwa tayari nishakuwa mkubwa.
Mm. Okay.
Nishakuwa mkubwa, nimesoma na nimeenda chuo, niko nafanya kazi.
Mm. Mm.
Alikuwa mkali sana, anakemea kabisa, kila mkutano akosi kusema. Amesema ukiona mahali pana harufu ya ukabila, ya udini, sijui alikuwa kabila gani yule baba Mzanaki, ukabila, udini, ubaguzi, ogopa.
Mm. Mm. Mzanaki.
Ogopa na chukia. Unaona?
Mm.
Ndio maana watu wake aliokuwa anawaapisha, yani akikiuka maadili, kesho asubuhi kwenye taarifa ya habari hana mjadala naye.
Imeisha.
Mary Yuda, mkuu wa mkoa wa Morogoro, sasa amewekwa pembeni, atapewa kazi nyingine pale mkoani, anapelekwa Anita.
Eh. Mm. We.
Yani staili hiyo peupe mchana.
Mm.
Na mtu mwenye maamuzi ya namna hiyo ujue yeye yuko huru na hiki kipengele cha mgongano wa maslahi, ndipo unapoweza kufanya kazi.
Okay.
Unaweka mtu, unatoa mtu, na we mwenyewe ukiwa umejiangalia huna mgongano wa nini, wa maslahi, upo huru.
Kwa maslahi.
Wazungu wanasema transparent, yani upo wazi kama glasi, upo huru, unabandua hiki unabandika kingine, bado uko huru, bila kuonea mtu, bila kubagua, bila kupendelea.
Mm. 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 Mhm.
Hapo ndipo malengo hata nchi au taasisi hiyo itakwenda na itafika. Kuna taasisi zilifika zikadumaa, yani watu wamejaza Wakaguru, wewe sijui Mruguru, Mkaguru, Wakaguru wamejaa, kitengo hicho ni Wakaguru watupu.
Mi Mkaguru. Aise
Ila hiki Kiswahili kinaokoa.
sana.
Watu wakiongea Kiswahili pale hujui, kumbe hao yani ndio wakule wapi Mgeta.
Mm. Ah ah, Kilosa, Lumbiji.
Wakilosa wote wanatoka mtaa mmoja, huwezi kujua.
Eh.
Kwa hiyo zikawa zinadumaa toka wakati huo wa Nyerere mpaka sasa hivi, kukaa kunaendelea tu, zimeendelea tu kubadilisha, na Mungu nadhani huwa anafikia anaingilia kati vitu kama hivi.
Mm. Mm. Mm.
Maana you can't avoid it. Kwa mfano hata Yesu
Kwa kweli. Mm.
alikuwa anajijua kwamba yeye ni nini, ni Myahudi, si ndio?
Mm.
Anaangalia na makabila mengine anayajua kwa kabila. Hawa sijui wa nini, sijui wa hivi wale wa Galatia na nini ndio makabila yenyewe. Ni kama vijiji hivi, Wagalatia, Wakolosai, wa nini, wale 12 wale mitume ndio walikuwa kutoka kila kabila, mtume mmoja mmoja, kutoka kila kabila la Israeli pale.
Mm, yes, ni makabila, ni makabila. Mm. Mm.
Kwa hiyo hivi vitu huwa vinatamkwa, hivi vitu vinafanya nini? Unachotakiwa madhara, ili kukwepa haya madhara ya conflicting interest, upendeleo au ubaguzi, ni vitu vinaumiza sana, huwa vinafikia hata vinaleta vita kubwa. Kwa mfano ukiangalia hata vita ya sasa hivi ni ubinafsi fulani, ukabila fulani, udini fulani, hizi vita za Israeli, za Ukraini, ubosi, ubinafsi fulani, chuki ambazo hao wamependelewa nini, Rwanda huko Rwanda na wapi, walianza wao wenzetu wamesoma, sisi hatujasoma hivi na hivi, basi fujo inaanza.
Yes.
Na ukihama Rwanda unakuja tena kwingine hivyo hivyo, unarudi Tanzania nako kuna sehemu taasisi zinakuwa hivyo hivyo. Ila sasa kwa sababu watu wanaenda wakiwa wanachanganyikana na dunia inaendelea kuwa inazunguka, huwa vitu vinakuja vinabadilika.
Okay.
Ila tu yani nachosemea kwamba binafsi unatakiwa kuwa makini sana, kumwogopa Mungu, kuwa na hofu ya Mungu, hizi dhambi zisikupate. Hizi ni dhambi. Kwa mimi Mkatoliki zinahusu kitubio. Nitakapoona nimeleta chuki, hatukufikia malengo, ni kwa sababu ya udhaifu wangu kuhusu hii migongano ya maslahi, lazima nikaungame.
Tunakumbuka lakini
Hatukumbuki, tumeshazoea, tunaona viko kwenye damu, vya kazini vya kazini, vya kanisani kanisani,
ya kanisani,
au msikitini msikitini.
msikitini,
Saa 7 utaweza kaa swala 5, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Sasa wajue watu hivyo, unaweza ukaishia unafanya mazoezi ya mwili tu lakini roho imebaki giza,
kwa kweli usione mbingu.
hutaiona. Hivi vitu vinaumiza sana kizazi na kizazi, na vinaleta mazoea mabaya.
Okay.
Watu wanarithi hivyo hivyo, naye anaona awe anafanya na mimi nifanye kama alivyofanya mtu mwingine. Ndio maana fursa hizi za mauongozi watu wanazitafuta, watu wanaenda kwa waganga, anaimba, anacheza na ngoma, anaroga, apate ile nafasi naye aendeleze ubaguzi, upendeleo na nini.
Okay.
Kwa hiyo hivi vitu kama ulivyosema wewe,
Inakula kizazi hadi kizazi.
kizazi hadi kizazi, sasa sijui ni laana au ni baraka.
Baraka.
Wanaobarikiwa wanapambana, ndio wakipambana ndio unaweza hata ukapoteza maisha.
Okay. Haya, mtazamaji, ni Tumaini Jipya unatazama kupitia Tumaini TV. Nipo na Mama Anita Mtasiwa Kiwele akiendelea kutukumbusha masuala mbalimbali yanayohusiana na maadili yetu ya Kitanzania, na leo anatukumbusha kuhusiana na mgongano wa maslahi sehemu mbalimbali, hususan sehemu za kazi na namna unavyochangia mmomonyoko wa maadili. Mama Mtasiwa, tutazame sasa athari zake za mgongano wa maslahi.
Athari zake kwamba katika hizi taasisi mbalimbali, mahali pa kazi, kama kwa mfano hivyo, kunakuwa kuna malengo, goals za kufikia, za kuachieve.
Okay.
Sasa kama tutatawaliwa na giza hili la upendeleo wa ukabila wa nini, tutawekana tu, tutapeana kazi tu, yani kwa kuangalia kabila, hatuangalii hata taaluma, kiwango, tija.
Okay.
Huyo mtu ana tija? Huyo mtu umempa tenda anaiweza? Wengine hata tenda za catering tu, mtu unashindwa kuamua catering, unampa mtu watu sikio wakiumwa, kesho yake watu wengine wanaenda hata kulazwa hospitali, food poison, sijui nini, tumbo nini, Unaona makatara tu, unashindwa kuchagua vitu kama hivyo, au unaingilia wewe labda ndo meneja mkuu, lazima nini, kumbe yule shemeji yake ndo anataka alete. Yaani vitu vingine vinaaibisha, vitu vingine vinatia aibu.
Okay.
Kwanza madhara yake vinakuvunjia mwenyewe heshima. Madhara ya pili vinaweza vikadhuru jamii, kwa sababu unampa mtu incompetent, mtu asiyekiweza kitu, ili mradi tu ni rafiki yako au ni nani ama mchumba wako au mme wako au wa familia yako au wa dini yako, wa kabila yako. Ni vitu vya hatari sana. Kwa hiyo malengo ya ile taasisi yatakuwa hayafikiwi, itakuwa kila wakati kulipa hasara.
Yanafifia.
Kitu hiki kimevunjika, wameleta maglasi ya Kichina, umempa mtu, wanavyoingiza pale, mnavyopokea mzigo, Mnapokea mzigo mpya, labda maglasi au sijui ma AC nini, siku mbili tatu yanabuma, inabidi tena yakatengenezwe kwa gharama kubwa. Namna hiyo taasisi hiyo itakuwa haifikii malengo. Mapenzi ya binafsi yamezidi kuliko competence.
Okay.
Au tija, yani professionalism, yani taaluma zitawale, tuwe wa kweli, tuwe watenda haki, na maamuzi shirikisha, usaidiwe. Ukideclare interest wanakusaidia kwamba huyu pamoja ni mtoto wako, anatakiwa kwenda kushika mkoa fulani, anaweza.
Okay.
Na at the end of the day, katika maamuzi yake kule kwenye mkoa hayatagongana na wewe kwamba ulishiriki kumweka. Anaweza na ana uwezo na atafanya.
Haya.
Sio kwamba watu wanaogopa, anaona nikideclare interest ndo atanyimwa, sio. Sasa ndo ujue wewe ndo ulitaka yani uingizie kikupendelewa chako. Kumbe ukideclare interest unaweza ukasaidia yule mtu akapata kupitia mikono ya watu wengine bila wewe kuingiza mapenzi yako binafsi.
Haya. Na mtazamaji, tumejifunza kumbe tunaporuhusu mgongano wa maslahi mahali petu pa kazi na sehemu nyingine yoyote ile ni kinyume na maadili yetu ya Kitanzania, si ndio mama? Ehe. Mimi nimefika tamati, mtazamaji wa Tumaini Jipya, nikushukuru sana Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kutukumbusha na kumkumbusha mtazamaji.
Asante.
Ni mshukuru sana mwenzangu Simon Peter aliyehakikisha anakuletea picha nzuri kabisa hapo unapotutazama. Mimi naitwa Mary binti Yuda. Jumatatu nayo ni siku, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukutane tena. Asante na Mungu akubariki.